Mke wangu wa kwanza akajifungua mapacha vijana wawili, lakini tulimpoteza siku hiyo, tukampoteza wakati amejifungua mapacha, tukampoteza.
Okay. Oh, wakati amejifungua mapacha. Okay. Wow. So hata watoto hawakuwa na mama yao.
So niliacha watoto hawakuwa na mama yao. Gari langu lilienda, nilipigiwa tu na CID, oh, hiyo gari ni ya wizi. Nilirudisha tu gari na ikawa sina gari, na nikasema sita kula kesi nao, wacha Mungu.
Like ati mliuziwa gari la wizi.
Ilikuwa gari la wizi, court order ilitoka ya kwamba kanisa itoke pale na boma itoke pale. So walipokuja asubuhi ya saa 11, kitu ya kwanza kuangusha ni kanisa.
Yeah.
Kanisa ilikuwa inaanguka chini kama kitu ingine. Daktari ndiye alitupatia ripoti. Ripoti, maana pale hawahofii hiyo ugonjwa. Ni kama kitu ambayo imekuwa kawaida.
Yeah, ni kama wamezoea kuona kesi nyingi hizo.
Ni kama wamezoea kuwa na hizo cases.
Akasema
So akaniambia we has just found it and it's a cancer. Cancer? Yeah. Wow.
We. Sasa mtazamaji, sijui awamu hii nitakwambia niko wapi, kwa sababu hata safari yenyewe ya kufika hapa ni uhalisia ingine. This place tumefanya uhalisia nyingi, lakini kama hii tumekuja mbali sana. And that tells you wakati mwingine umbali ambao tunaweza tukaenda ili kukuletea shuhuda za jinsi ambavyo Mungu hujidhihirisha katika maisha ya wale ambao wamtafutao. Sasa hii nitasema tuko ndani ya nini?
Tuko ndani ya Ngapone.
Yeah, tuko ndani ya
Ngapone. Ngapone.
Engapune.
Yeah.
Hiyo ni kumaanisha nini?
That is it's a cave.
It's a cave. Yeah.
Yeah.
Tuko ndani ya pango. That was the name that I was looking for.
Pango.
Tuko ndani ya pango. Niko naye Reverend Julius Kipalian ambaye anahudumu na kanisa la Gospel Revival Center Ewalata, na hapa kunafahamika kama Ilmasin Ewalata, na hii of course ni county ya Kajiado. Kamiti is my name. Na kile ambacho kimetufanya tumekuja mpaka ndani ya pango hili, manake pale ambapo tumeliacha gari na pale ambapo tupo, yo, that's a story for another day. But I can tell you there's a testimony here, kwa sababu katika mwaka wa 2016 mtumishi wa Mungu akapatikana na saratani, saratani ambayo mwenyewe atakuwa anatueleza. Ukimwangalia vizuri kwenye uso wake, kuna vile ambavyo kulikuwa na uvimbe, so atakuwa anatuambia ilikuwa ndo nini. But even before tufike hapo, kuna mambo mengi sana ambayo ameyapitia mtumishi wa Mungu. So sasa hapa nina maswali mengi sana ambayo naweza nikauliza, lakini najua tukiuliza na muda ambao tumepewa ni mchache tu.
Karibu sana. Aha. Ni kweli.
Lakini this is one place, hata naona simu yangu inaniambia kwamba hakuna network kabisa hapo, ukifika ndo hivyo.
Hakuna network. Hapa ni mahali ambapo pamesahaulika.
Yeah. Unless ukitaka kuongea na mtu upande kwenye mti.
Upande kwenye mti.
Yeah. Now, your story is one story ambayo imejaa ukuu wa Mungu na vile ambavyo umemuona katika maisha yako.
Ni kweli.
Hebu tuanze kwa sasa, because sasa mimi hata safari yenyewe ya kuja hapa tu ni uhalisia pekee.
Asante. Bwana Kamiti, asante sana na ni karibu sana. Karibu kwa jangwa.
Yeah.
Ilikuwa mwaka wa 2001 ambapo nilikuwa bado sijaokoka.
Okay.
Mimi nilikuwa mtu mlevi, nimelala kwa mitaro, nimevuta bangi, nimevuta sigara, nimesokota ile
Yeah, ile kiraiko refu refu ile.
kiraiko, nimekunywa ile chang'aa kabisa, nimelala kwa mitaro. Lakini siku moja Mungu alinikujia usiku. So tuliandaa ile pombe ya kuruka mwaka. Mimi nilitoa pesa yangu, tulinunua sigara mingi ya kusherehekea siku hiyo. Lakini kabla hatujaanzia, Mungu alininenea, akaniambia kwamba sikutaki mali hapa, ninakutaka kwa mkesha ambaye iko kanisa lililo hapo juu la AIC.
Wow. Aha.
So niliwazungumzia marafiki wangu nikawaambia, hapana, ni kama mimi kuna sauti ambayo nasikia na sijawahi sikia.
Ukasikia kwenye
Ya, nilisikia tu ni kama kwa roho yangu kuna kitu ni kama inaniongelesha, sitaki unywe hii pombe.
yeah. Umenenewa. Yeah.
So akaniambia ni nini hiyo? Nikamwambia hapana, ni kama sitaki kunywa hii pombe. Hutaki kunywa pombe aje na wewe ndio ulichanga? Nikamwambia hapana. So vile tunazungumza, hiyo sauti ikawa inazidi mara mingi. Mara moja nikamwambia hapana, wacheni niende kwa mkesha. Hawakuamini. So nilipoenda kwa mkesha, niliwaacha. Nilienda na sigara zangu, maana nilinunua pakiti moja ya ilikuwa inaitwa Sports. So nilienda nikivuta, Nikiwapatia moja moja, maana ilikuwa kuacha sigara ilikuwa ngumu sana. Lakini siku hiyo niliacha instantly na nikaforget mpaka wa sasa. So nilipoingia kanisani kulikuwa na wachungaji wawili walikuwa wanahubiri. Mmoja alihubiri kuhusu mwana mpotevu,
The prodigal son.
the prodigal son. So nilihisi tu ya kwamba huyu prodigal son kumbe anaweza rudi nyumbani. Kumbe bado wale ambao wamepotea wanaweza rudi nyumbani. So niliingia, mwenye alihubiri ni kama hakuita altar call. So nilikuwa nataka niinuke tu. Wa pili akahubiri akaita altar call, oh, wale wanataka kuokoka, mimi nikajitokeza. Hawakuwa naamini. Ni kama ile tu mchezo. Ah, huyu ataokokaje? Huyu ambao tunamjua, wanajua maisha yangu.
Kwa sababu walikuwa wanakujua vile ambavyo wewe. Yeah.
So walidhani huyu ataokoka namna gani? Lakini niliokoka, Mungu akanibariki nikaokoka. So nilipookoka maisha yangu sasa ikaanza kuwa ya kanisa, sasa imebadilika. Wale ambao tulikuwa nao pande hiyo ikawa ni kama tumeanza kutengana kidogo, maana ile sasa iliyo ndani yangu sasa ni kama ikamatani nao. So 201, that was 201, 202, 203 nikatumwa kanisani hapa ambao nilikuonesha mahali tulianzia. Ilikuwa mahali tu ambao tulipanga mawe. So tulianzia hapo tukaja karibu 2004 nikafanya harusi nikaoa. Unfortunately 2007 mke wangu wa kwanza akajifungua mapacha, vijana wawili.
Okay.
Lakini tulimpoteza siku hiyo.
Oh, wakati amejifungua mapacha.
Tukampoteza wakati amejifungua mapacha, tukampoteza.
Okay. Wow.
So watoto hawakuwa na mama yao.
So hata watoto hawakuwa na mama yao.
So niliachia vijana wawili ambao ni mapacha. Tukawalea na hii maziwa ambayo inaitwa Nan. Wakawa sawa.
Where are they now?
Baada wako shuleni.
Aha.
Wako sawa. They are strong men.
How old are they?
They are 13 years.
Wow.
Yeah. 13 years now.
Aha.
So kile ambao kilinishangaza, huyu mama ambao nimemuoa tena ambao nimekuonesha hapo kanisani, kulifanyika kitu ambao sikuelewa. Bado mpaka wa sasa ninauliza Mungu, kweli hii ilikuwa mpango yako kabisa? Manake nilimuoa akiwa na kijana mmoja pia ambao alizaliwa pamoja na hawa wangu the same day, the same date, the same year and the same hour. So niliulizwa, utaoa msichana pamoja na kijana? Nikasema ndio. So hawa huwa ninawaita triplets, maana ni the same day, the same date and the same hour, the same year.
Ah, the same day.
So all of them are 13 years. Vijana watatu ambao ni 13 years na msichana mmoja na kijana mmoja sasa. So niko na watoto watano.
Aha.
So tukaanza maisha 2008, tukaendelea 2008 nika appointiwa pale kwa kanisa nilikuwa, nikaambiwa enda kwa kanisa ambao ulikuwa, ile kanisa ambao tunakupeleka uwe mchungaji.
Okay.
So hapo ndio nilianza kuwa mchungaji. Vile waliona maisha yangu ni kama imeanza kwenda vizuri, oh, niko sawa, wakanipeleka kuwa mchungaji. So nilipokuwa mchungaji, kanisa waliketi, tukaanza kuinuka wachache wachache. Siku moja around 209, 2010 wakaamua ninunulie gari, maana ile sehemu ninatoka na watoto ni is a distance.
It's a distance. Yeah.
It's around 4 kilometers to 5 kilometers mpaka kanisani. So kanisa waliketi wakasema tutakununulia gari ili ukija nayo. Walinunua gari ya 600,000, lakini shetani pia alikuwa amenishika pale. Nilinunua gari na hiyo gari yenye nilinunua kanisa walinunulia, nilienda kuingia kwa mikono ya wakora yenye Bishop Mereu aliingia, tuliingia kwa the same sufuria. Gari langu lilienda, nilipigiwa tu na CID, oh, hiyo gari ni ya wizi. Nilirudisha tu gari na ikawa sina gari, na nikasema sita kula kesi nao, wacha Mungu.
Like ati mliuziwa gari la wizi.
Ilikuwa gari la wizi, so lazima nirudishe badala ya kesi.
So ukaambiwa lazima urudishe badala ya kesi. Ukarudisha tu.
Ilikuwa ninaambiwa fanya kesi, lakini mimi sikuhitaji, sikutaka.
So 600,000 ikakunywa maji hivyo hivyo.
600,000 nikakunywa maji, nikarudi kanisani mikono tupu bila gari. So nilikuja nikaambia Mungu, sasa hapa kwa washirika kuna watu ambao wamekuja bila viatu, wakakataa kununua viatu mzuri, wakaninunulia gari. So wewe Mungu jilipishie gari. Tukakaa karibu miaka miwili mitatu bila gari.
Lakini Mungu alikuja mwenyewe. Ile gari ambayo Bishop Mary wako naye ni mimi nilimuuzia hiyo Prado. Na hii sasa RAV4. Mungu akaleta double. Magari mawili tu, sijui zilikuja namna gani. Mungu akanilipa tu namna hiyo. So kukaa ilikuwa
Mtu tu akaguzwa na Mungu
hapana, Mungu tu alipitia mahali mahali tu hivi hivi, nikajipata niko na Prado ambayo ilikuwa tu ninatamani kuwa na Prado. Na ile gari yenye niliibiwa ilikuwa RAV4. So nikawa na Prado, nikawa pia na RAV4.
na ukakuwa na
So tukaendelea Ya double portion.
double portion.
Tulipoendelea maisha, kanisa wakaamua sasa, maana mchungaji amepata magari sasa hatununui, wacha tuanze kujenga kanisa. So hapo ndio tulianza kujenga kanisa around 2018 mpaka 2019. Kulikuwa na furugu kidogo juu ya mashamba, lakini yule mzee mwenye alitupatia alikuwa ametuhakikishia kwamba shamba ni yetu. So tulijenga kanisa kubwa around 4 million, 4.5. Machuma makubwa. Mwenye alitujengea Kanisa kubwa, mwenye alitujengea alitoka Eldoret, mzungu mwingine, so ilikuwa that expensive.
Kanisa kubwa.
Kukawa na hiyo furugu kidogo ambao court order ilitoka ya kwamba kanisa itoke pale na boma itoke pale. So walipokuja asubuhi ya saa 11, kitu ya kwanza kuangusha ni kanisa. Kanisa ilikuwa inaanguka chini kama kitu ingine. So nilipoangalia maana niliitwa, oh, mchungaji, kanisa inaangushwa nini nini. Hatungesema kitu maana polisi walikuwa 100 walitumwa pale.
Na wamekuja na ilani kutoka mahakamani.
Wamekuja na ilani kutoka mahakamani. So haungefanya chochote.
Ehe. So unaitwa unaambiwa kanisa linabomolewa.
Kanisa linabomolewa. Oh, kanisa linabomolewa aje vipi? Hatujaisikia kwa eneo hizi, hatujaisikia. Huwa tunasikia tu kwa magazeti maboma zinabomolewa, oh, kuna eviction nini, lakini leo tumeiona. So kulikuwa na kilio, watu wanalia, maana ni kitu ambayo hawajaiona.
Wanauliza Mungu kuna nini?
Wanauliza Mungu kuna nini? Kuna nini? Kwani hii haikuwa mausia yako, hii haikuwa kupenda kwako, ni nini ilifanyika? So tukawa na hiyo kilio, hatuna mahali pa kwenda, washirika ndio hao. Lakini kitu ambacho Mungu alishangaza nao ni kwamba after hiyo kuvunjwa kwa kanisa, maana kawaida kupitia jangwa sana sana unaweza pitia jangwa peke yako, machungu peke yako, kupitia mabaya peke yako, huwa ni it's a rough time kupitia peke yako. Lakini wafuasi hawakuniacha, hakuna hata mmoja mwenye alienda.
No.
Wote tulishikana, tulipata church, ibada ya, maana ilikuwa tarehe 7 2019. So the next Sunday tulikuwa na ibada tu jangwani tukimlilia Mungu. Hapo ndio mtu mmoja akatokea akasema, mimi niko na title ya eka 2 ambao nitapatia Mungu. Hakuna kilio ambayo watu watalia kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mimi nitatapeana hii title, endeni mweke kanisa na muendelee. So ndio tuliokota ile vitu.
Ah, ndivyo mkakuja.
Ile mabaki yote tukahama pale. So tukiwa pale, hiyo ni mapigo tu ambao ninapitia kwa maisha nikiwa pale sasa mchungaji. So tulipoanza kuendelea, nilianza kuwa na uvimbe ambayo hiyo ndio ilianza kustua washirika wa kanisa. Manake nilianza kuwa na uvimbe, nikaenda hospitali mara ya kwanza Kenya tu, nilienda Nairobi Hospital nikatolewa. Baada ya mwaka mmoja, maybe 9 months, ikarudi.
Was it big? Ilikuwa kubwa?
Yeah, it was big. It was big. So next time nikaenda tena Kenyatta, wakaitoa tena. Nikakaa that time, kila ni baada ya miezi 9 Inarudi tu.
Inarudi tu.
Nikaenda Coptic, hapo ndio walitoa ya mwisho.
Na hii mara zote ulikuwa unakwenda, walikuwa wanakuambia uvimbe unatokana na nini?
Hawaniambii ni nini. Ikawa na ile kuhusika, ikawa na ile kutaka, watu wote wanataka kujua hii ni nini. Oh, tumekuwa tukipata watu ambao wako na magonjwa ya saratani, lakini Hii ambayo inasumbua mchungaji kila wakati tunatoa inarudi ni nini? So wakati mmoja ilikuwa January mwaka wa 2020, nilikuja mpaka Heaven's Gate, nikawa na maombi ya wiki 3 kumwambia Mungu ni nini hii, maana imekuwa ni shida kanisani.
Mhm. Mhm.
Nikiombea mtu kuna kuja na ile ambao ile mawazo tu ya shetani, wewe unawezaje muombea na wewe uko mgonjwa?
Na wewe mwenyewe mgonjwa, wewe ndio unahitaji maombi.
Wewe mwenyewe mgonjwa, kale ka sauti.
Kale ka sauti ka yes.
So ilikuwa ni lazima nifanye. So nilikuwa nikiombea watu, ile sauti inanikujia tu mimi. Wanapona lakini mimi inanikujia. Sasa wewe unaombea na wewe mwenyewe uponi.
Na wewe mwenyewe mgonjwa.
So kulikuwa na hiyo ka intimidation kidogo.
Mm.
So ilikuwa ni kitu ambayo imekuwa aibu mpaka marafiki wengine ni kama wakanipotea, maana waliona ya kwamba sasa hii ni mwisho. So marafiki wachache wakaja wakaketi, wakasema kwamba lazima tuchukue hatua sasa nyingine, tumpeleke mchungaji India akaangaliwe, maana hii imekuwa sasa ni zaidi.
Haiya.
Hii kitu ambayo tunatolewa inarudi kila wakati, wacha twende India.
Mhm.
So nilienda India 2021 Oktoba
Mhm. Mhm.
tarehe 29. Nilipoenda nilipelekwa na bishop wangu, Bishop Tingoi, Bishop Julius Tingoi, ambaye Mungu ambariki, maana alijitoa kaacha kazi zake zote na tukaandamana.
Mhm. Mkaandamana naye.
Tulipoenda pale wakatuchukua, wakaanza vipimo vyao vyote, maana wanapima kila kitu. So baada ya wiki moja, bishop alikuwa anahitaji kurudi Kenya.
Mhm.
So ikawa ni ile ananiambia saa nitakuacha maana wacha nirudi kazini, niende niite kijana mmoja aje akae na wewe ndio mkingojea ripoti.
Mhm.
Lakini siku hiyo akiwa na begi kwa taksi, tulienda tu kwa daktari. Daktari ndiye alitupatia ripoti.
Mhm.
Ripoti, maana pale hawahofii hiyo ugonjwa. Ni kama kitu ambayo imekuwa kawaida.
Yeah, ni kama wamezoea kuona kesi nyingi hizo.
Ni kama wamezoea kuwa na hizo cases.
Akasema
So akaniambia we have just found it and it's a cancer. Cancer? Yeah. Wow. Sikupatwa na msuko. Nilikuwa nashindwa ni nini, kwani how imefanyika aje ikawa cancer? Bishop akaniambia sasa ndio hiyo sasa.
wanasema ni kansa inaitwaje ile?
Ilikuwa inaitwa neurofibroma.
Mhm.
Kitu kama hiyo neurofibroma.
Mhm.
So
Mhm.
tukarudi kwa nyumba na bishop, maana pale haukai kwa hoteli, haukai kwa hospitali, unakaa kwa hoteli. So tukarudi kwa nyumba, bishop akaniombea, nikamwambia it's okay, wewe enda, mimi niko sawa. So nilipokaa kwa nyumba sasa, hiyo mafikira ikaanza kuja, yakaanza kuja na kale kasauti.
Sasa uko peke yako yakakuja sasa ndio. Na kale ka sauti. Mhm.
Machozi yalikuwa yanatiririka tu, yanatoka tu, yanatoka tu. So nilikuwa nimemwomba Mungu, nikamwambia kwani inawezekanaje? Lakini jambo moja ambalo nilijua, nikajua kwamba sitakufa. Neno tu likanikujia, Psalms 118:17, hautakufa, wewe utaishi.
Mhm.
So nikawa naomba Mungu. Oh. Sasa ikawa ni mimi peke yangu, bishop amerudi, kijana namngojea ndio aje tuanze sasa matibabu.
Mm.
So kesho yake ndiye nitaanza kuelezewa sasa vile nitaanzia sasa matibabu, treatment process.
Yeah, the treatment process. Yeah.
So tukaanza, mimi nikaanza tu peke yangu, nikajikaza tu nikaanza. Nikiwa hali ile ambao wameniambia sasa matibabu ni hii, utaenda radiation for 33 sessions, radiation only. Wakapima, wakapiga ile, kuna mashine wanaita PET scan ambayo inaonyesha kama hiyo ugonjwa ishateremka.
Mhm. Mm.
Maana nilipowaambia ilianza iko na miaka 6, wakasema hiyo iko mpaka kwa miguu.
Akasema hiyo lazima ime. Mhm.
So walipopima wakaikosa, iko hapo tu.
Wow.
Lakini waliona kitu kidogo kama imefanana hapo kwa shingo
Mhm. So wakaona kana kwamba inateremka.
inateremka.
Mhm.
So waliponiambia inateremka, nikashindwa sasa ni ile sasa ya kuingia kwa throat cancer. So ikawa wataanza kuchinja hapa, nikae for 3 weeks i heal, tena waanze kuchinja kwa shingo. So nilichinjwa 3 weeks nikakaa, After 3 weeks kushikana kidogo nikarudi, wakachinja ingine. Lakini walipotoa hii kwenda kupima wakakuta sio kansa.
Hehe. Na ushachinjwa?
Na nishachinjwa. Sio kansa. So tukaendelea, wakaniambia so sasa we are concentrating only na hapa, maana hakuna hapa na hakuna yeyote ambaye imeingia ndani.
On this one. Yeah.
Nikashukuru Mungu. Maana wangefanya radiation na wangefanya chemotherapy.
Chemo, yeah.
Chemo inakuwaga kitu, inakuwaga nzito sana kwa mtu. So waliponiambia wanafanyia radiation peke yake, nikashukuru Mungu. Wakaniambia 33 session utakuwa unaenda kila siku kila siku mpaka umalize. So nikaanza radiation, radiation, radiation.
Uko India tu bado?
Niko India tu bado. Nilikaa from October, nilikuja February, I think tarehe 20.
From October of?
From October of 2020.
Na ulikuja?
From October of 2021 nikaja February This year.
February this year.
Ndio nilikuja. So wakanimalizia, wakaniambia rudi nyumbani. But after 3 months kuja for clinic check up. Nikiwa pale kabla sijakuja Kenya, nikiwa kitandani, Mungu alinipatia wimbo. Mimi sio mwimbaji, mimi ni mchungaji tu, lakini Mungu alinipa wimbo ya kumshukuru. Aliponishushia wimbo tu nikaimba wimbo, nikaanza tu kuimba wimbo, a thanksgiving song.
Okay.
Like saying how great you are. Wewe ni mkuu, wewe sijapata mwingine.
Kwa Kimasai, kwa Kiswahili,
Kwa Kimasai.
Chorus inaendaje ama sehemu yake imba tu.
Chorus inaenda Ira supat Olaitoriani, Yesu supat Olaitoriani, kinchiunye nanu, you've healed me.
Ah.
So aisha na Olaitoriani, I give you thanks because you've healed me.
Oh yes.
So ikawa inakuja nikiwa kitandani, lakini kwa room.
Mungu alikupa ukiwa kitandani.
Manake walinitibu siku 3, wakaniambia niende kwa room.
Yeah.
So nikawa interested na wimbo. Oh, ikawa inanifurahisha. Nikatuma voice Kenya.
Okay.
Wakaitengeneza. Ile voice Nilirekodi kwa simu, nikatuma.
Ulirekodi kwa simu?
Nikashikanisha na mada mwingine ambayo tuliimba naye. So nilikuwa naimba India, yeye anaimba Kenya, tunashikanisha. Wimbo ikawa. So nikaja Kenya. Kaja nikawa na ile madawa alinipatia. Dawa yenyewe alinipatia ni za multivitamin tu za kurudisha uso wangu iwe sawa. So nikawa nikaendelea for 3 months, nikarudi India.
India.
Nilienda on 20th.
Off
20th of was it June? Yeah, 20th June. Because I was going for checkup.
Yeah.
Maana imeshindikana Kenya. So tulienda for those 2 weeks ambao tulikaa. Baada ya siku 4 mimi nilipewa ripoti, maana nilipitishwa kwa ile mashini tena ya PET scan, Ijaribu kuangalia, waliniambia you are free.
Ijaribu kuscan kama kuna any. You are cancer free.
You are cancer free.
How was that to you?
I can't even express. Maana machozi ilitiririka, furaha ilikuja. Kabla niende, kuna sister yangu ambaye alikuja Heaven's Gate Kuomba.
Kuomba tu.
Alikuja Heaven's Gate purposely, maana ninaenda ili nipate ripoti ya kwamba kila kitu ishaisha.
Yeah, ripoti nzuri.
So nilipomaliza immediately yeye nilimpigia, everything is okay, kila kitu imeisha. So
Hey.
hivyo ndio vile kuko. So now I'm cancer free. Ninamshukuru Mungu, sijui hata nitamshukuru namna gani, maana for 6 years, you can imagine, 6 years.
Glory to Jesus. So God made sure ya kwamba you never went through. Did you go through chemo?
No, I didn't go through chemo. Only radiation. I didn't go through chemo.
Lakini Mungu tu akakusaidia.
Mungu akanisaidia.
In those 6 years bado haikuwa imeenda kwenye mwili.
So, haikuwa imeenda.
Meaning ya kwamba Mungu alikuwa ameishika tu.
Mungu alikuwa ameshikilia. Hata hivyo ndio madaktari waliniambia for 6 years. You mean 6 years? Hiyo kitu haijaingia ndani, hata haijateremka. 6 years.
They were sure.
Hao wanaabudu ng'ombe. So they told me you should thank cow because wanaabudu Mungu, wanaabudu huyo ndio Mungu wao. But inside mimi nilijua Mungu wangu ni nani ambaye ameniponya.
Ati walikwambia you should?
You should thank a cow because He has done it for you. So I was, but nilijua tu maana nilipoenda, unajua wanaabudu ng'ombe, ng'ombe ziko hapo tu wanaabudu. So hao wanaabudu ya kwamba hiyo ndio Mungu wao.
Walikuwa nafikiri kwamba ng'ombe imekuponya.
Ng'ombe amekuponya. So ng'ombe mshukuru sana. Deep, deep inside my heart I knew yule Mungu ambao mimi nafaa kumshukuru.
Wewe ulikuwa unajua yule Mungu ambaye unafaa kushukuru. Yeah.
So wakisema yao hatutabishana, mimi ninasema wangu mwenye ameniponya.
Yeah. So that's how your healing came.
That's how my healing came. And it was ni kitu ambayo imeshangaza kila mtu.
So you began by losing your car.
I began by losing my wife.
You began, yes, your wife after amedeliver twins wenye hata hakuona.
Yes, my wife. After I delivered two twins, mwenye hata hakuwaona, hata hakuwanyonyesha.
Then you came to losing
I came for losing my car.
your car.
Yeah.
Then from there mkajenga kanisa ambalo liligharimu 4.5 million Kenya shillings.
From there I lose, tukajenga kanisa 4.5 million Kenya shillings. Ilikuja chini yote
Then from there uvimbe.
uvimbe.
And then the report says it's cancerous.
I'm free. The report says I'm is cancerous.
You go to India.
I went to India.
Na kwa kweli wakaconfirm for sure.
Ni cancer.
And then you went through the radiation.
Yeah.
And coming back and going back ukaambiwa kwamba you are cancer free.
I'm cancer free. Actually, what I decided while I was there, I decided that I'll just come and sacrifice to God. I'll give my whole life to God.
You dedicated your life to God now.
I dedicated to God everything that nitajitoa kabisa nifanye kazi ya Mungu zaidi ya vile, maana nimejua kwamba kumbe yale ambayo nilikuwa niyapitia, maana nilikuja kujua kwamba saa zingine tukiwa wachungaji tunaweza kuwa tunaomba magari makubwa, manyumba makubwa, but we forget ya kwamba kuna prevention, kuna ile Mungu ameweka ambayo hautapatwa na magonjwa, na hiyo ndio kubwa.
Yeah. Manyumba makubwa.
So nilikuja kujua kwamba hiyo ni kitu ambao nitamtumikia Mungu kutoka leo mpaka milele.
Amen. Wow.
Maana ni nini kingine naweza mpatia Mungu shukrani nao? Nao kwa mtu ambaye mwenye anapitia magonjwa kama haya ama majaribu kama haya, maana kuna majaribu hiyo, ninataka kusema kwamba hiyo process ambayo yote nilikuwa napitia, it was a shape up, nilikuwa nashepiwa ili kupata kupigana vita. Maana hata sasa nikiwa nishamalizana na mambo ya kansa, siwezi sema ati ni mwisho wa vita. Ninajua kwamba bado vita imepangwa, lakini Mungu anatushindania.
Amen.
Linasema katika kitabu cha Isaiah 41 mstari wa 10 ya kwamba be strong, maana niko pamoja nawe, ya kwamba hata tukipitia hayo Mungu hawezi tuacha.
Amen. Amen.
Mungu yuko pamoja nasi. So yule mtu ambaye anatazama, nataka kukwambia kwamba unapitia magonjwa, unapitia magumu kwa maisha, vile maisha imekuwa magumu, tazama Yesu, mtazame Mungu.
Amen.
Maana Biblia inasema katika Yeremia 17:7 ya kwamba yeyote ambaye anaweka tumaini kwa Mungu, yeyote ambaye anaweka tumaini lake kwa Mungu ni kama mizizi ambayo imewekwa chini, ambayo inaenda kwa mto. Inasema kwamba ukame unapokuja, ukame ni kumaanisha kwamba tunapopitia challenges, tunapopitia magumu, hatutaogopa, maana matawi yetu itakuwa inapepea. So ninataka kuwashukuru, nataka kuambia, kukutia moyo kwamba jitie nguvu, muangalie Mungu, naye Mungu atakushindania.
Amen. Amen.
Asante sana.
Glory to Jesus.
Yes.
Wow, that's wonderful.
Thank you.
Ya kwamba licha ya kupoteza na kupoteza na kupoteza na kupoteza, unaona hata Ayubu mambo yake, ripoti zinaletwa tu, hey, tulikuwa wapi?
Yeah. Ayubu. Aha.
Hii ikafanyika, sijui nini ikafanyika.
Jini ikafanyika?
Lakini yeye alishikilia imani na kujua kwamba huyo huyo Mungu tu.
Alishikilia imani. Na ukitazama Job 42:12 nasema ya kwamba alirudishiwa double everything, kile ambacho kilipotea double double.
Yeah. Na wewe umemuona Mungu tangu wakati ambapo he restored your health.
Mimi nimemwona Mungu, yeah.
Yes. Na gharama yote ambayo ulipitia.
So I'm still waiting double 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 things.
Hallelujah. Amen.
Yeah.
Na zinakuja na tayari ushaanza kuona ishara za mapema.
Zinakuja. Shizaanza kuja. So kuwa na kansa imaanisha ya kwamba hauponi. Kuwa na kansa imaanisha ya kwamba daktari amekwambia uko na kansa, sasa ni kifo ndio iko. Mtarajie Mungu, mtegemee Mungu.
Amen. Kama alifufua saratani tu.
Kama alifufua saratani tu, hiyo inaondolewa tu.
Glory to God. Wow.
So tunashukuru Mungu.
Hallelujah. Mpenzi mtazamaji, mtumishi wa Mungu Reverend Julius Kipalian Amekueleza mambo ambayo alipitia, kupoteza, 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 and then finally ndio hiyo saratani. Sasa hata unaweza shangaa, ni lose mambo yote hayo tena my health, but God came through for him. Can you imagine for 6 years saratani ipo lakini haikwendi kwenye sehemu nyingine ya mwili, mpaka madaktari wanamwambia, you should thank cow. But it was not about the cow. It was about God, the creator of heaven and earth. Let me tell you, kuna Mungu ambaye anafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi akayafanya. Kutoka kwenye pango ambalo liko hapa Ilmasin Ewalata. Ehe, Kamiti is my name. Sasa ni kuanza safari nyingine ndefu ya kupanda, maanake tuko mahali chini sana. God bless you, kuwa na usiku mwema.
Good.